E bana, mambo vipi? Na tumaini mko poa eh? It's a beautiful Monday, ila mambo mengi Monday hii. Okay, kumekucha jamani, tunasema kumekucha. Harmonize ameingia Instagram page yake kwenye Insta story, ameandika full ujumbe mkubwa wewe, alafu akamaliza akaandika mwingine wa pili, akamaliza sasa na Diamond Platnumz naye akaja akaandika wa kwake. Na hii ni baada ya ile performance ya jana ya Rayvanny kule MTV EMA, kwa namna ambavyo tuliona alivyofanya na namna ambavyo tumeona vitu vingi pia vya kitofauti. By the way, Wizkid hayo tumeona ameweza kufanikiwa kuweza kuchukua tuzo ile ambayo walikuwa wako pamoja na Diamond Platnumz. So katika tuzo ya Best African Act imeenda kwa Wizkid kupitia ngoma yake ya Essence kwenye tuzo za MTV EMA, ambako watu wengi wameweza kutoa congratulations kwa sababu ana deserve it. E bana, kiukweli tunasema kweli Rayvanny anapiga hatua na ameweza kujitahidi, amefanya vitu vya kitofauti. Lakini hii vita ya Diamond pamoja na Rayvanny sijui itakuja kuisha lini. Vita ya Diamond pamoja na Harmonize hatujui itakuja kuisha lini, kwa sababu ni vita ambayo kila kukichwa inazidi kuendelea, inazidi kuwa mpya, yani mambo yanazidi kutaradadi, tunasema kwa masuala ya kutokuelewana kati ya Harmonize na Diamond Platnumz. Na hayo yote yalianza Harmonize tu alivyotoka kwenye kundi la Wasafi. Sasa Diamond Platnumz jana baada ya ile performance, Diamond Platnumz amekuja ameandika ujumbe, lakini mimi nilikuwa naona bora nikusogezee kwanza ujumbe wa Harmonize. Before kusogezea ujumbe wa Harmonize, nataka tu nikuambia kwamba Harmonize ni msanii ambaye anafanya vizuri kweli, ana bahati ya kipekee, lakini anajitahidi. Lakini kwa haya ambayo yanazidi kuendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, kuna watu wameyazungumzia sana, akiwepo Batuli Actress amesema amani, upendo na mshikamano. Sijui hii kauli nani aliivisha sanda na kuizika kwa wasanii wa Kitanzania, na hii ni kweli kabisa anachokizungumza. Nawaza vizazi vyetu vitarithi nini kutoka kwetu? Chuki, uadui na beef zinaua hiki kiwanda, tunajidhalilisha sana. Sijui mama na mheshimiwa rais wetu anatuonaje? Akaeka vimoji vya kulia, kimoji cha kukasirika na kimoji kingine cha kulia. Tunamfahamu Batuli, bidada fulani hivi ambaye anajiheshimu, bidada ambaye ni mwigizaji naye ni msanii, lakini kiukweli alichokizungumza kina uhalisia, kwa sababu tunayoyaona sasa hivi kwenye industry, sana sana kwenye mziki, I say wasanii wameporomoka, wasanii wanachafuana, hatujajua ni kwa nini. By the way, one day I told you kwamba masuala ya utimu yanabidi yaishe. Okay, nisiwe na kelele nyingi, nataka niende direct kwenye point. Harmonize ameandika ya kwamba vijana ni vyema kujifunza, ukimsaidia mtu sio lazima umdai fadhila, maana kama ndio hivyo basi Tanzania yote inanidai pia. Ukishapokea mamilioni ya shilingi 600, ukishavutia unga ya kawa yakiwa yanakaribia kuisha, ni vyema kuyauliza au kuyadai fadhila. Pia vijana, jitahidini kutofautisha kipi ni hatari kati ya mihadarati na huo unga unaowakondesha. Vijana, jitahidini kutofautisha kati ya wewe mwenye miaka 11 na mwenye miaka 6 umefika wapi, maana ba ni zile zile, kitchen party ni zile zile huku USA. Licha ya kuvimba kote mkiwa jiji la Masamia, vijana ni vyema kuendelea kuwalipa wakina Mama Levo waendelee kutukana watu unaotaka wa kuheshimu, huku ukiamini watakufa kimziki bila kujua unawalipia promotion. Akakimoji cha kucheka akasema, vijana jifunze kuposti msanii wako akitoa wimbo, sio kuumia kwa kutolewa kwenye kolabo na sio kutafuta pa kutokea kupitia kijana mwenzio, sio vizuri kaka. E bana, kama tumesikia ujumbe huo dongo hilo kwa mtu. Akamaliza akasema, mkisha kosaga tuzo zisizonunulika msikimbilie ngada haraka, rudini studio, subirieni Afrima. Okay, akawa amemaliza hivyo Harmonize. Alivyomaliza kutoa ujumbe ambao sisi tunaupeleka direct mpaka Saidi B kwa Diamond Platnumz, kwa sababu vilivyozungumziwa ni hivi vita ambavyo vinazidi kuendelea leo, kesho na kesho kutwa na jana, na vitazidi kuendelea kwa sababu ndio ambavyo wao waliamua na ndicho ambacho hakihitajiki, kwa sababu tunaona tu kama kina Wizkid, kina Burna Boy, kina Davido, ni kweli lazima wanavutana, lazima tu kuna ile chuki binafsi ya maendeleo, lakini hawachukiani kwa kiasi hiki ambako.
Wanatupiana madongo. No, kila mtu ana move on na maisha yake, anajitahidi kuwekeza ile nguvu ya chuki kwenye kufanya mziki mzuri na kujifanyia promo ili aweze kufika mbali. Na ndio maana leo wanatuchukulia tuzo, si tunabaki tu tunabishana kushindania vitu ambavyo normal kabisa na ni vya kawaida. E bana, Diamond Platnumz the first African artist aliweza kuandika Diamond kwamba the first African artist to perform MTV EMA, akamtagi Rayvanny akasema chui. Yani hii ni baada sasa ya ule ujumbe wa Harmonize, akaja akamjibu akasema ninawakumbusha msanii wa kwanza Afrika kuperform MTV EMA anatokea Tanzania, mkoa wa Wasafi, na sasa ni rais wa Next Level Mheshimiwa Rayvanny. Vijana wenzangu, jifunzeni kuwa na nidhamu na fadhila ili sanaa zetu zitufikishe mbali zaidi na tusiishie kwenye mihadarati. Akamaliza hivyo akasema WCB for life, the next level, hashtag Tetema. Lava Lava akaja akasema mkubwa Mungu. Ati Rayvanny akaweka vimoji vya kunyanyua mikono juu. Mastercraft akaja akasema Meja akaweka vimoji vya fire. By the way, kila mtu amezungumza la kwake, na Baba Levo akaja akasema Mungu usaidie watenda mema, huvuti bangi, huvuti unga na unywi pombe. Nimekufundisha ukakataa kamari, umeacha utaki kusikia kabisa, we ni balaa. Ati Rayvanny akaweka vimoji vya kucheka, wakilisha nchi. Karima Stoli we ni akamwekea. By the way, tunajuaga uwaga wanaitana umbwa sijui, yes, jina fulani hivi la mnyama fulani mkali ambaye huwa analinda nyumba. Pokea nyota 5 za Millard Ayo na nyota 4000 kutoka kwangu na kwa mashabiki wangu. Akamaliza hivyo. Tumeona hivi vita sijui vitaisha lini, kwa sababu I told you Batuli amezungumza, na sio Batuli tu, mi pia natamani nizungumze kitu kwamba kungekuwa kuna ushikamano, kulikuwa kuna ile amani iliyokuwepo, watu wapeane support kama ilivyo kwa mfano timu fulani ama timu fulani, yani tungetoa huo timu tuweze kushikamana kama Watanzania na kuweza kusukuma mziki wetu, basi wasanii wangefika mbali. Tuchukulie mfano tu hivyo ambavyo amefanya Rayvanny, kweli amefanya vizuri. Walioweza kumpost Rayvanny ni media tu kina sisi hapa na Wasafi wenzake, unaona eh? Yani tunasema ile timu Wasafi, lakini watu wengine pembeni, wasanii wengine wowote ambao wako nje ya Wasafi na wengine ambao wako kwenye lebo zao tofauti tofauti hawajaweza kumrepost Rayvanny, na kitendo alichokifanya ni kikubwa by the way, kwa sababu ameweka historia na haijawahi kutokea. Kuna wasanii kibao, kuna kina Wizkid, kuna kina Burna Boy, kuna kina nani, wasanii wa kibongobongo wako wengi, kuna kina Diamond, kina nani, lakini yeye Rayvanny akabahatika kuchaguliwa na akafanya performance. So tunatakiwa tujifunze kitu, na katika kujifunza kitu basi tuhakikishe kabisa ya kwamba hili nalo linatiwa mkazo, wasanii wafundishwe, wapewe somo na vitu vingine kama hilo, lakini pia hizi chuki waziweke pembeni. Hii itawasaidia wao kuendelea kufanya vizuri na watafika mbali kimziki. Yani watafika mbali kimziki sana, kwa sababu watakuwa wanapeana support, kila mtu anaweza kumsupport mwenzake na vitu vingine kama hivyo. Kwa mfano katika ile album ya Afro East ya Harmonize ambayo Diamond Platnumz aliweza kumpostia, na mpaka sasa hivi post hiyo bado iko kwenye Instagram page ya Diamond, hajawahi kuifuta na wala sidhani kama anatarajia kuifuta. Ilikuwa ni kitu kizuri, ili sound better, na ndio maana ikamfikisha Harmonize hapo alikofika. Lakini for now, da, hii vita imekuwa ni zaidi ya vita ya Mura. Sijui itakuwaje na sijui tutafika wapi, lakini all is good. Mimi ni DJ Dodo, nimekuchambulia. Hiyo ni story ya kwanza na story kibao. Leo tunakuja tena na stories nyingine za kutosha, as long as it's Monday, as long as today it is 15 of November 2021. Tutaona mengi jamani. Tukumbuke ya kwamba Harmonize ana miaka 6 kwenye industry ya mziki, Diamond Platnumz ana miaka 11 kwenye industry ya mziki. Bye bye.